Inatumika kwenye migodi
Kama baruti.
kwa ajili ya kulipulia baruti miamba.
Kulipulia miamba.
Kwa hiyo kutakuwa na baruti, baruti italipuliwa na hii. Kwa hiyo zinaitwa detonator cord, ama Kiswahili chake ndio nakwambia inaitwa utambi. Ingizwa hata ukiona hazina alama za TBS, kwa hiyo hazijakaguliwa na mamlaka ambazo zinastahili kuthibitisha ubora wa hizi pombe. Kwa hiyo zinaingizwa kwa njia za panye, na sisi tunaendelea kuwakamata kadri tutakavyoendelea kupata taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa wasamaria wema au wadau wa jeshi la polisi. Kilo moja ambayo ilikamatwa pamoja katika msako na hivi vinywaji ambayo tayari imekushakaushwa kwa ajili ya matumizi.
Hata nifungua.
Unasali kwanza.
Hapo utafikiri beki ya nani.
Hii ndio utambi wenyewe ambao unatumika kulipulia baruti. Mnamo tarehe 9 mwezi huu wa kwanza majira ya saa 10 za jioni katika kituo cha ukaguzi wa mazao ya misitu cha Mbangala kilichoko katika tarafa ya Kwimba na wilaya ya Songwe, askari polisi walikuwa doria katika maeneo hayo walimkamata mtu mmoja mwanaume ambaye kabila yake ni Msukuma, umri wa miaka 31, mkazi wa kijiji cha Isagwana Lupa, wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya, akiwa katika begi lake amebeba mkia mmoja wa nyumbu na pua moja ya ngiri ambavyo vina thamani ya shilingi 2,420,000, mali ya serikali ambayo alikuwa hana kibali cha kumiliki, na vitu hivyo alikuwa akivitumia katika shughuli zake za uganga wa jadi kinyume cha sheria. Mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 6:40 katika kitongoji cha Matanda katika kata ya Mbangala, tarafa ya Kwimba, wilaya Songwe na mkoa wa Songwe, askari wakiwa doria walifanikiwa kumkamata mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 24, kabila Mkinga, akiwa na mwenzie ambaye ana umri wa miaka 28, kabila Mbena, wote ni wakazi wa kijiji cha Mbangala, ambao walikuwa wanatafutwa kwa makosa mbalimbali ya uvunjaji, wakiwa na mabegi manne yenye nguo mbalimbali za kike na za kiume, jeki moja ya kunyanyulia magari ambayo wanaitumia kwa ajili ya kuvunjia nondo za madirisha na milango, na mashine mbili zinazotumika kuchimbia mgodini aina ya digi ambazo walikuwa wameiba. Vitu vyote hivyo vilikuwa na thamani ya takriban shilingi 2,500,000. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2018 majira ya saa 8 za mchana, askari polisi walikuwa doria katika misako mbalimbali katika wilaya ya Momba, hususan katika kata ya Chapwa katika mji mdogo wa Tunduma, walifanikiwa kumkamata mtu mmoja na umri wa miaka 18, mwanaume ambaye kabila ni Mnyiha, kazi yake ni mkulima, anakaa maeneo ya mpakani, ambapo alikamatwa na alipohojiwa alikiri kufanya makosa mbalimbali ya uvunjaji, na alipopekuliwa alikutwa na vifaa mbalimbali vya kuvunjia ambapo ni nondo moja. Mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2018 majira ya saa 8 za mchana katika kata ya Chapwa iliyoko katika halmashauri ya mji wa Tunduma, askari wa upelelezi walikuwa wakifanya kazi ya doria kutafuta watuhumiwa mbalimbali wanaojihusisha na masuala ya uvunjaji na wizi walifanikiwa kumkamata kijana mmoja mwenye umri wa miaka 18, kabila yake ni Mnyiha na mkazi wa Chapwa Tunduma, ambapo baada ya kuhojiwa alikiri kuhusika na matukio mbalimbali ya uvunjaji katika mji huo na aliweza kuonyesha vifaa mbalimbali vya kuvunjia zikiwemo nondo, mkasi mmoja wa kukatia nondo, nyundo na patasi kwa ajili ya kuvunjia. Mtuhumiwa watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Pamoja na vifaa hivyo vya kuvunjia, pia mtuhumiwa alikamatwa na simu tatu za mkononi ambazo ziliibiwa katika matukio mbalimbali ya uvunjaji. Mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2018 majira ya saa 2 za usiku katika forodha ya mpaka wa Tunduma, askari polisi waliokuwa katika kazi mbalimbali waliweza kufanikiwa kumkamata mtu mmoja mwanaume ambaye ni kondakta wa basi linalofanya shughuli zake safari zake kati ya Tanzania na Zimbabwe. Mtu huyo ana umri wa miaka 28, ni mkazi wa Mbalizi na alikuwa katika basi la kampuni ya Takwa lenye namba za usajili T 328 DAK.
Ambapo baada ya kupekuliwa alikutwa akiwa anasafirisha detonator code pisi 56 zilizokuwa zimewekwa katika mifuko ya sandarusi, mifuko miwili, kinyume cha sheria, kwamba alikuwa hana kibali chochote cha kusafirisha baruti hizi kwenda maeneo mengine ya nchi na wala kuziingiza nchini. Pia alikuwa anazisafirisha kwa kwenye basi la abiria, jambo ambalo ni kosa kisheria na ni hatari kwa usalama wa wasafiri walioko ndani ya mabasi hayo yanayosafiri kati ya Zimbabwe na Tanzania. Mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi na atafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kipelelezi kukamilika. Milipuko. Kwa hiyo milipuko hairuhusiwi kusafirishwa kwenye magari ya abiria na ina utaratibu maalum wa usafirishaji. Kwa hiyo inaposafirishwa inaweza ikalipuka kwa sababu inasafirishwa kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, haya ambayo hayafuati taratibu za kusafirisha milipuko ambayo inatakiwa kisheria.
Lakini pia hii milipuko inapatikanaje? Inauzwa madukani au upatikanaji wake upoje? Na kunakuwa na vibali maalum ambavyo mtu anayetaka kununua anatakiwa au kuvimiliki anatakiwa awe navyo?
Milipuko yoyote ile inauzwa kwenye maduka maalum ya kuuzia silaha na kuuzia milipuko. Kwa hiyo mnunuzi ni lazima awe ana leseni maalum ya kumiliki ama sehemu ya kutunzia milipuko, na haiuzwi kwa kila mtu ovyo ovyo, inauzwa kwa watu maalum ambao ni wataalamu wa milipuko. Kwa hiyo hana leseni, hana kibali cha kusafirisha, kwa hiyo ni illegal kwake yeye kusafirisha hivi vitu. Tarehe mosi ya mwezi wa kwanza mwaka 2018 majira ya saa 7 za mchana katika kata ya Majengo iliyoko katika mji wa Tunduma, askari walikuwa katika misako mbalimbali ya kukamata wahalifu. Walifanikiwa kumkamata mtu mmoja, mwanaume miaka 21, kabila Mnyiha, mkazi wa Majengo, akiwa na kiasi cha bangi kilo 1 kama inavyoonekana hapa, pamoja na pombe ambazo zimeingizwa nchini kinyume cha sheria aina ya veve na hazijalipiwa ushuru kiasi cha katoni 2. Mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi na atafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Mpaka wa Tunduma kama ulivyokaa, nature yake umekaa hovyo, hauna mpaka unaoeleweka kwamba hapa ni Tanzania, hapa ni Zambia. Kwa hiyo ni rahisi watu kuweza kuingia upande wa pili kununua pombe hizi na kuziingiza nchini kirahisi. Kwa hiyo ni jukumu letu sasa sisi kuendelea kupambana, kuendelea kuwakamata, na ndio maana kila mara tunaendelea kuwakamata watu wanaoingiza pombe hizi kinyume cha utaratibu nchini kwetu. Mwaka uanze na maeneo tofauti ya mkoa wetu wa Songwe, hususan katika mji wa Tunduma, ambapo mnamo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 4:30 za asubuhi katika mji wa Tunduma, askari walifanya misako maeneo mbalimbali ya mji huo, especially kwenye vilabu vya pombe za kienyeji, ambapo walifanikiwa kuwakamata watu 14 wakazi wa mji wa Tunduma wakiwa wanakunywa pombe kabla ya muda ulioruhusiwa kunywa pombe. Kwa hiyo watu hawa wanafikishwa mahakamani kulingana na sheria ya vileo na pombe ambayo inatoa muda maalum kwa watu kunywa, muda wa kunywa pombe kwa watu. Kwa hiyo niwatoe wito kwa Watanzania na hususan watu wa mkazi wa mkoa wa Songwe wafuate sheria na taratibu za unywaji wa pombe. Sio kila muda watu wanaruhusiwa kunywa pombe. Muda upo kisheria na tulishawatangazia kwenye maeneo yote na kubandika kila mahali. Kwa hiyo wafuate taratibu na wanywe pombe kwa kufuata muda uliowekwa kisheria. Siku za kazi kwa maana ya Jumatatu mpaka Ijumaa, mabaa yatafunguliwa kuanzia saa 10 jioni na yatafungwa saa 5:30 usiku. Na siku za weekend mabaa yatafunguliwa kuanzia saa 6 mchana na yatafungwa saa 6 usiku. Na kwanza niwaambie wakazi wa Songwe, mkoa ni salama. Mkoa ni salama kwa zaidi ya 90%. Na jeshi la polisi limejipanga, linaendelea vizuri na doria na misako kadri inavyowezekana. Na kwamba watu wote wale ambao bado wanaendelea kufikiria kwamba Songwe ni sehemu salama kwa wahalifu, basi niendelee kuwaambia sio salama sana kwao. Wasijaribu kuja kufanya uhalifu katika mkoa wa Songwe. Sisi tuko imara na tunaendelea kujipanga, na mwaka huu tumejipanga zaidi ili Kupata mafanikio chanya ukilinganisha na yale ya mwaka jana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.